Wastahili heshima zote, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Heshima na wewe wa kuabudiwa,
wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, oh Mungu mwenye nguvu, wastahili,
heshima
nani kama wewe,
kama wewe,
wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili,
heshima
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
ni wewe Haleluya.
Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa,
Heshima wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Mungu wewe, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa
utukufu,
utukufu ni wewe,
ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili,
wastahili heshima, heshima
nani kama wewe,
nani kama wewe,
wastahili
Oh. Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu, asante. Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa saa na muda huu. Asante kwa Roho yako ambaye ametukusanya mahali hapa tena. Na asante kwa yale mapenzi yako makamilifu uliyoyaandaa na yako kwenye moyo wako upate kunena nasi. Unenapo Bwana ni kama unafunua moyo wako kwa watoto wako. Nena nasi sasa, tunakusikia. Katika jina la Yesu Kristo, kanisa tuseme amen. Amen. Asante sana. Karibu ukae tena, tuingie mbele za Bwana katika yale ambayo mbingu imekusudia tuyasikie, tuyapokee, tuyaishi, yatakayotengeneza maisha yetu yawe vile Mungu anavyotaka yawe. Haleluya. Maisha yetu yanajengwa na kutengenezwa na mapenzi ya Mungu. Kwa kiwango unaishi na kuzingatia mapenzi ya Mungu, unaanza kuishi maisha Mungu aliyokuwekea duniani. Amen. Haleluya. Fundi mitambo, ongezea sauti kidogo. Haleluya. Somo letu ni juu ya uongozi wa Roho Mtakatifu katika kuishi, kuenenda na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Uongozi wa Roho Mtakatifu katika kuishi, kuenenda na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na thamani iliyopo ndani ya mapenzi ya Mungu ni kubwa sana.
Haleluya. Na tuko kwenye kipengele cha mapenzi ya Mungu katika kulindwa na kupiganiwa na Bwana. Ushindi wetu na ulinzi wetu ni katika mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu na ulinzi na ushindi wetu kutoka kwa Bwana. Tuko hapo na tutarudi hapo tena, kwa sababu kuna vitu Mungu anataka tuendelee kuvijua juu ya ulinzi wake na ushindi wake katika maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili Mungu aweze kukulinda, moja ya kitu kinachochochea ulinzi wa mtu kutoka kwa Mungu ni kiwango cha huyo mtu kuishi katika mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mapenzi ya Mungu ni ulinzi wako katika maisha yako yote. Ukitaka adui asikudake na adui asifanikiwe kwa mbinu zake zote atakazobuni, ishi kila wakati katika mapenzi ya Mungu. Nakwambia haijalishi unatafuta kwa kiasi gani, hakuna siku atakupata. Bwana asifiwe sana. Kumbuka tuliongea kwamba penye mapenzi ya Mungu pana Mungu, na penye Mungu pana nini? Pana mapenzi yake. Kwa hiyo unapoanza kuishi katika mapenzi ya Mungu, moja ya kitu ambacho kuzimu haiwezi, moja, kuzimu haiwezi kushindana na wewe ikakushinda. Cha pili, kuzimu haiwezi kukupata kwa sababu ya aina ya ulinzi ulionao. Bwana asifiwe sana. Msalimie mwenzako, mwambie dumu tu katika mapenzi ya Mungu, utaona ulinzi wa Mungu kwa namna ya ajabu. Tumekuwa tukizungumza juu ya ushindi unaotokana na sisi kuwa katika mapenzi ya Mungu. Leo tutaenda kuona ulinzi. Ulinzi tunaoupata pale tunapoishi katika mapenzi ya Mungu. Ulinzi unaoachiliwa kwetu pale tunapoishi katika mapenzi ya Mungu. Ukiondoka katika mapenzi ya Mungu, unaondoka pia katika ulinzi wake. Ukiondoka katika mapenzi ya Mungu, unaondoka katika ulinzi wake. Kudumu katika mapenzi ya Mungu ni kudumu pia katika ulinzi wake. Ulinzi wa kimungu umefungamanishwa na mapenzi ya Mungu. Kiwango Mungu atakulinda ni kiwango unadumu kutembea na kuishi katika mapenzi yake. Na mapenzi ya Mungu yasipozingatiwa, ulinzi wa Mungu huondoka. Ulinzi wa Mungu hufanya nini? Huondoka. Na dalili kwamba ulinzi wa Mungu umeondoka, moja ni hali ya kushambuliwa, pili ni hali ya kushindwa. Nimesemaje? Moja ya kiashiria kwamba ulinzi wa Mungu umeondoka ni hali ya kushambuliwa na hali ya kushindwa. Haya mambo mawili ni moja ya kiashiria kikubwa kinachoonyesha kwamba ulinzi wa Mungu haupo hapo mahali au haupo na huyo mtu. Kushambuliwa na kushindwa ni dalili kwamba hatuko kwenye himaya ya Mungu. Haiwezekani tukae kwenye himaya ya Mungu alafu tushindwe au tushambuliwe. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie haiwezekani ulinzi wa Mungu uwepo, adui akushambulie au akushinde. Bwana asifiwe sana. Mungu anaelewa vita tulionayo duniani. Hivyo tumewekewa ulinzi wa kutosha wa kutufanya sisi tuwe salama katikati ya vita.
Kama kuna kitu hutakiwi kudoubt hata kidogo, usione shaka hata kidogo juu ya ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Una ulinzi wa kutosha katika aina yoyote ya vita na viwango vyovyote vya vita. Na uzuri mmoja ni kwamba hakuna vita inapita kiwango cha ulinzi wa Mungu tulionao. Na lengo la vita siku zote ni kuachilia mabaya yampate mtu. Ukiona mabaya yametokea, adui amekuwini. Na mara nyingi huwa anapita pale penye mlango ulio dhaifu. Bwana asifiwe sana. Salimia mwenzako mwambie ni ngumu sana kupatwa na mabaya kama uko kwenye ulinzi wa Mungu. Okay, fungua kitabu kile cha Zaburi 121. Tunahitaji ulinzi kwa sababu kuna mabaya yanayotutafuta. Sababu kubwa sana ya Mungu kutulinda ni kutuepusha na mabaya. Kwa hiyo kiashiria mojawapo kwamba tunalindwa ni Mungu kutuokoa na nini? Na mabaya. Mabaya yakikupata, kuna mlango uko mahali, aidha kwako au kwa mtu mwingine. Nimesemaje? Kuna mtu mabaya kumpata ni kwa ajili yake moja kwa moja, lakini kuna mtu mabaya kumpata ni kwa ajili ya mtu aliye karibu naye ambaye ni mlango. Adui apatapo mlango kwa mtu wa karibu na wewe, unaweza ukapatwa na mabaya, si kwa ajili yako, kwa ajili ya huyu mtu. Israeli walipatwa na mabaya wakashindwa vitani kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Akani. Aina ya watu walio karibu na sisi wanaamua sana hatima ya ulinzi wetu. Nimesemaje? Sema aina ya watu walio karibu na sisi wanaamua sana hatima ya ulinzi wetu. Okay, tutakapoendelea nitakuonyesha. Kuna watu hawatakiwi wawe kwenye mazingira yako saa ukiwa kwenye vita, kwa sababu ni lango la vita wewe kupata shida. Haleluya. Kuna mtu naongea naye. Okay, karibu kwenye kitabu cha Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa, weka jina lako. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na siku ngapi? Na milele. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu akulindi leo alafu kesho amekuacha. Ulinzi wa Mungu ukianza ni wa kudumu mpaka siku utakapoondoka katika dunia hii. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Jana nilikwambia kwamba ukitaka kushinda vita yoyote, ondoa macho kwenye vita, weka macho kwa Bwana. Hicho kilimpa Daudi kufanikiwa sana. Daudi alikuwa apambani na vita, akiiona vita anaingia Bwana. Akitoka huko anatoka na ushindi wa kutosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Anasema Bwana hasinzii wala halali usingizi, yeye alindaye watu wake. Anasema jua halitakupiga mchana, maana yake maadui wakikutafuta mchana hawatakupata, wala mwezi hautakupiga usiku, maana yake hata ukiwa umelala maadui hawawezi kukupata. Vita vya mchana Bwana atakushindia, na vita vya usiku Bwana atakushindia. Wakifikiri usiku Mungu wako amelala, wanakuta Mungu hasinzii wala halali. Mungu wa Yakobo atakuwa yuko kazini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakisema tumemshindwa kwa sababu mchana, wakisema tumvizie usiku, wanakuta usiku Mungu yuko kazini. Na sababu ya kulindwa ni kwa sababu kuna mabaya yanatutafuta. Anasema atakuwa na mabaya mangapi? Yote. Maana yake Mungu hapendi tupatwe na baya. Ngoja nikwambie, Mungu asingetulinda na mabaya kama anataka mabaya yatupate. Lengo la kulindwa ni ili mabaya yasifanye nini? Yasikupate. Kwa hiyo ukiona umepatwa na baya, Mungu hajahusika. Nimekwambia kuna sababu kuu mbili. Sababu ya mtu mwenyewe na sababu ya kusababishiwa. Kuna mtu nimeongea naye. Na ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakiwa kwenye kambi, kuna aina ya watu hawatakiwi kambini. Kwa sababu wakiwa kambini wanaondoa ulinzi wa Mungu. Mtumishi mmoja wa nchi za hapa Afrika, siku moja alikuwa naenda kwenye safari mahali, ghafla akapata ajali. Alipopata ajali akaenda kwenye maombi, akamuuliza Mungu, kwa nini nimepata ajali? Ulinzi wako ulikuwa wapi? Akakaa kwenye maombi. Unajua kitu Mungu alichomwambia? Dereva anayekuendesha hatoagi fungu la 10. Sasa hilo kanisa lina utaratibu wa kuweka kumbukumbu za fungu la 10. Kwa hiyo akaitisha zile kumbukumbu za kutoa fungu la 10 kuangalia dereva wake kweli hayuko kwenye listi ya watu wanaotoa fungu la 10. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu mtumishi ni mwaminifu kabisa kwa Bwana, lakini kwa dereva wake asiyetoa fungu la 10, Mungu akaondoa mkono na ulinzi juu yake. Kuna aina ya watu wanatakiwa wawe nje ya maisha yako kwa ajili ya usalama wako. Kuna vitu vingine tunajifunza kwa maumivu. Na kuna kitu kigumu ni kuwapenda watu. Kwa sababu ukipenda sana unakuwa kipofu. Nimesemaje? Si unajua upendo hauoni mabaya. Biblia inasema upendo hauhesabu nini? Kwa hiyo upendo unakufanya kuwa kipofu, hata katikati ya mabaya huoni. Sema Bwana nipe neema yako na nisaidie aina ya watu naoishi nao, wasiwe mlango wa kuondoa ulinzi wangu kwako. Ulinzi wa Mungu usiondoke kwako. Okay, hebu fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ukiona mabaya yametokea, ulinzi wa Mungu uliondoka. Ni ngumu sana shetani kufanya chochote wakati uko ndani ya ulinzi wa Mungu. Hana cha kufanya. Hana cha kufanya. Na Biblia inasema Mungu anakulinda uingiapo, Mungu anakulinda utokapo.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya nyumba uko kwenye ulinzi, ukiwa barabarani uko kwenye ulinzi, ukiwa kazini uko kwenye ulinzi. Hakuna mahali Mungu hayupo na wewe kukulinda. Ndio maana walipoanza kufaitiana na kina Danieli hawakujua kwamba Mungu wao yuko kazini na wao na anawalinda pale kazini. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie linda tu mazingira yasiondoe ulinzi wa Mungu kwako. Mwambie Mungu hana mpango wa kuondoa ulinzi kwako, ila mazingira yanaweza yakamsababisha. Mazingira yako au mazingira ya mtu mwingine. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati, utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika marago, jilinde na kila neno baya. Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa tohara kwa ajili ya yaliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo. Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji, na jua likiisha kuchwa ataingia ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako. Napo uatamapo nje, uchimbe kwa lile jembe, na kugeuka na kukufunika kikutokacho. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sababu ya Mungu kumlinda mtu ni vile mazingira yake yalivyo. Mungu anatoa utaratibu wa namna wana wa Israeli wanatakiwa wawe ili waweze kudumu na kuishi katika ulinzi wa Mungu kwenye maisha yao. Moja ya jambo Bwana analowaambia, anawaambia juu ya kuepuka aina ya maneno wanayoongea wakiwa mahali pa uwepo wake. Ikimaanisha maneno yanaruhusu uwepo wa Mungu na maneno yanaweza yakaondoa uwepo wa Mungu. Watu wanaweza wakajilinda na kila dhambi, lakini ni watu wengi, ni watatu wachache sana wanajua madhara ya maneno kwenye mazingira. Eneo la kwanza ambalo Mungu lilishughulikia kwao ni aina ya maneno watakayoongea. Anawaambia wajihadhari na kila neno baya. Kitu cha pili akaongea juu ya watu ambao hawako tohara. Tohara maana yake watu wasio safi, kwa ajili ya mambo ambayo yatakuwa yamewapata. Anasema hao watu hawatakiwi kuwa karibu na eneo ambalo Mungu yuko akilinda, wachafu nje ya geti. Nimesemaje? Na ndio maana kuna umuhimu wa kuomba toba kila saa kwa ajili ya watu wa nyumbani kwako. Kuna mtu naongea naye, kwa sababu kuna namna watu wa nyumbani kwetu wakiwa wanaondoa usalama wetu na Mungu wetu, wanaondoa ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanatupata kwenye nyumba zetu kwa sababu tulikosa ulinzi. Saa nyingine sio sisi moja kwa moja, aina ya watu tunaoishi nao kwenye nyumba. Na Mungu anasema akiwa kwenye lindo, aina ya watu waliopo kwenye mazingira ndio wanaoamua Mungu kulinda. Kwa hiyo anasema akiweko mtu ambaye ni najis, mtu asiye tohara, anatakiwa awe nje ya eneo hilo, au aende nje. Kumbuka vita vilikuwa vipigano usiku. Sheria ya vita wakati ule vilikuwa vinapigana mchana kwa mchana. Kwa hiyo Mungu ili awalinde na vita, inabidi wale wachafu wote wawe nje ya hilo eneo. Na wakitaka kurudi lazima waoge.
Kuoga kibibilia leo ni kujitakasa. Wakishajitakasa ndio warudi kwenye kituo. Kwa sababu Biblia inasema Mungu anakuwa kwenye kituo chao ili awalinde na kuwaokoa na maadui zao. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako mwambie, ukiona mabaya yametokea nyumbani kwako, usalama wa Mungu uliondoka kwa sababu ya mazingira. Umesikia kitu nimesema? Umesikia kitu nimesema? Oh, okay. Fungua kitabu cha tunapokuwa wote tuko sawa, ulinzi wa Mungu unakuwa kwa kiwango kikubwa sana, bila kujalisha tuna vita kubwa kiasi gani. Na mwana wa Mungu unapokuwa kwenye vita kubwa, unahitaji ulinzi mkubwa wa Mungu pia. Na ulinzi mkubwa wa Mungu unaambatana sana na vile mazingira yalivyo. Haleluya. Hicho kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6. Nazungumza juu ya ulinzi wa Mungu kwenye mazingira na namna mazingira yanavyotakiwa yawe ili kuattract uwepo wa Mungu na ulinzi wake. Bwana asifiwe sana. Na niwaambie kitu kingine. Angalieni pia vitu mnavyowasha kwenye TV zenu mkiwa nyumbani. Kuna aina ya vitu Mungu akiviona kwenye nyumba zetu hawezi kukaa. Nimesemaje? Mungu anapokaa mahali anataka kila kitu kilichoko hapo mahali kimtukuze. Chochote kisichobeba utukufu wa Mungu usikiruhusu kwenye mazingira ambayo wewe upo na Mungu wako. Ubaya ni kwamba saa Mungu akiondoka huwa haagi, ila matokeo ndio yatakuonyesha kwamba Mungu hakuwepo. Haleluya. Sema Mungu akiondoka huwa haagi, ila matokeo ndio yatakuonyesha kwamba hakuwepo. Ayubu hakujua saa ngapi Mungu amemwacha, ila alijua kwamba Mungu hayupo kwenye matokeo. Amen. Jamani, ninaongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie haijalishi vita ulionayo. Mwambie kaa tu kwenye ulinzi wa Mungu, uko salama. Hata ukiona maadui wamekusanyika kwa kiwango gani, wewe kaa katika ulinzi wa Mungu. Kaa tu kwenye ulinzi wa Mungu. Hakuna kitakachokugusa. Utakuwa salama wewe na maisha yako na wote waliokuzunguka. Amen. Okay, Wafalme anasema sura ya 6 mstari wa 8 soma mpaka ule wa 17. Lakini kwa ajili ya muda nitasoma wa 14 kuelekea wa 17. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakazingira mji ule pande zote. Anaposema mji, sio mji kama wa Arusha, mji maana yake nyumba. Ile nyumba, mji wa Elisha. Akazingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi. Haleluya. Maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi fumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yake yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka niongee na wewe juu ya ulinzi wa Mungu tulionao na usalama wetu tulionao kutoka kwa Bwana.
bila kujalisha una vita ya kiwango gani. Amen. Huyu ni Elisha na mfanyakazi wake au msaidizi wake, alikuwa anaitwa Gehazi. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kule Shami, wakiweka mipango namna ya kuivamia Israeli, na Mungu alikuwa anapitisha yale mambo kwa Elisha. Elisha anayapeleka kwa mfalme. Kwa hiyo Israeli ikawa inaokoka na mbinu zote za Washami. Mfalme wa Shami akafika mahala akasema, ni nani aliye katikati yetu anayetoa taarifa zetu kwa maadui zetu? Mtu mmoja akasema, hapana, hakuna mtu aliyoko katikati yetu, ila kuna nabii katika Israeli, huwa anajua mpaka mambo unayoongea chumbani. Unajua, aliposikia hivyo akaona tusipomkamata huyu hatuko salama. Akatuma jeshi, akatuma kikosi. Kile kikosi kikaenda kikiwa na farasi na magari. Hawakwenda kupigana na Israeli, wanaenda kumteka mtumishi wa Mungu. Wanataka wamteke, maana wasipomteka hawawezi kuifikia Israeli, kwa sababu hili ni jicho la Bwana katika Israeli, kuambia kila kitu ambacho maadui zao wanapanga kwa ajili yao. Kwa hiyo wakaona wazime jicho kwanza, ndipo wafanikiwe kwenye mipango walionayo. Atukuzwe Mungu, lile jicho lilikuwa linalindwa na Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wakaenda mpaka kwenye eneo ambalo Elisha alikuwa anaishi. Biblia imenena kama mji, lakini ni mazingira ya mtu na nyumbani kwake. Walipofika usiku, hawakutaka kuvunja mlango, walitaka wamdake akitoka ndani asubuhi. Sasa inaonekana maeneo ya kujisaidia haikuwa self. Unasema umejuaje mtumishi? Gehazi alikuwa anaenda kutafuta nini nje usiku? Hakuna mtu ambaye nyumba ina kila kitu ndani atatoka nje akatafute nini. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna mazingira mengine walikuwa inabidi watoke nje ili kupata huduma zingine zile ambazo unazifahamu. Kwa hiyo alipokuwa akitoka nje, ile kufungua mlango, akakuta huku nje ni magari yamezingira, jeshi limezingira. Unajua, akafunga mlango haraka, akarudi akamgongea mzee, maana inawezekana walikuwa walali chumba kimoja. Akagonga chumba cha mzee. Mzee akaamka akasema, nini leo kijana ananigongea? Akamwambia mzee, tumeisha. Nini? Akasema kule nje maadui, kuna farasi na magari na kuna jeshi kubwa limezingira nyumba yote, hatuna mahali pa kutokea. Unajua, akamwambia shusha pressure. Akamwambia shusha pressure. Walioko ndani huko wanaotulinda sisi ni wengi kuliko wale unaowaona kule nje. Ni wengi kuliko walioko kule nje. Unajua sasa ili kuondoa kiwewe cha kijana, akamwambia Mungu, ninaomba tu hebu fungua yale macho ya roho aone nini umetutendea hapa, hapa pakoje, haya mazingira yakoje, huwa yanalindwa kwa kiasi gani, ili huyu kijana pressure itulie. Unajua Mungu akafungua macho yake kap, akaona yeye ndio anayeshuhudia sasa yule aliyekuwa anaogopa. Akaona magari ya moto na farasi wa mbinguni wa vita wako kwenye lile tuo, wamezingira kila mahali, na wao wakija na vikosi, mbingu ina vikosi kuliko vikosi vya kwao. Hivi kuna mtu ninaongea naye, salimie mwenzako, mwambie tunalindwa na vikosi vya mbinguni. Mungu akiona vita ni kubwa, hatumi malaika mmoja wala wawili, anatuma vikosi ambavyo vinakuja kutoka mbinguni na magari ya moto, wanapiga kambi mahali ulipo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Shida sio adui kupanga, shida mipango yake haitafanikiwa. Saa nyingine Mungu anaweza akakuonyesha mipango ya adui na akakuonyesha vita kubwa iliyoko kule ambako adui anapanga. Usiogope juu ya ile vita ulioonyeshwa. Wewe endelea kuimarisha ulinzi wa Mungu. Weka mazingira yako katika namna ambavyo Mungu atakuwa na haki ya kukulinda. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Msalimie jirani yako, mwambie mazingira yetu hatui wenyewe. Mwambie pale ulipo Mungu wako yupo. Anakulinda uingiapo, anakulinda utokapo.
Anakulinda ukiwa shambani, anakulinda ukiwa kwenye biashara, anakulinda ukiwa ofisini, anakulinda ukiwa popote. Hakuna mahali uko mwenyewe. Haleluya. Msalimie jirani yangu mwambie tunalindwa sana. Kitabu cha Ayubu, tunalindwa sana. Tunalindwa sana. Sana, na shetani anajua. Kuzimu inaelewa vizuri kwamba hatulindwi kawaida. Tunalindwa kupita kawaida. Haleluya. Haleluya. Siku moja nilikuwa kwenye maombi. Hilo jambo limeshanitokea kama mara tatu. Kama mara tatu. Nikifuatwa na nyoka kwenye maombi. Kama mara tatu hivi. Mmoja alinifuata mpaka amenikaribia kabisa, yuko hapa. Sasa ndio anataka apande, apite kwenye tumbo, alafu aende. Kule kwenye ulimwengu wa roho nikasikia sauti ikiniamsha, ikiniambia, hujui, anaongea tu huyo mtu, hujui kwamba huko porini na porini huwa kuna nyoka? Nika nani ile nani hivi, nyoka huyo hapa mweusi, black mamba, ni mrefu kubwa. Unajua, tukatazamana hivi, akimbii. Najifanya kama nachukua fimbo ili kumtishia angalau ageuke, maana kumpiga ilikuwa shughuli, wala asogei. Unajua, nikasema tu katika jina la Yesu, akakunja akaondoka. Mlima huo siku moja akaja wa kijani mrefu, akafika, yuko lakini hanigusi. Nikajua kwamba hatuishi wenyewe, tulipo Mungu yupo. Sema tulipo Mungu yupo. Nilisoma habari za mtu mmoja anaitwa Babalola. Ulishasikia mtu anaitwa Babalola? Ni Mnigeria, ni yale majembe ya nyakati zile za kina Idahosa. Kuna watu mashuhuri sana wamepita Nigeria, mmojawapo ni Idahosa, mwingine ni Babalola. Babalola siku moja alikuwa kwenye maombi, nyoka alikuja akakaa juu yake. Unajua nyoka alikaukia, anaamka anakuta nyoka amekauka. Sema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Sema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Usiogope mwana wa Mungu, hauko peke yako. Hauko peke yako. Tuko pamoja na Bwana. Sema tuko pamoja na Bwana. Na Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, mstari ni wa 6 mpaka wa 12. Ukiona ushambuliwi, sio kwamba utafutwi, ni kwamba bado uko salama kwenye mikono ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Angalia mstari wa 9 ndio nataka uone, na wa 10. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa ukayagusa hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana asifiwe. Ngoja nikuulize, alijuaje ulinzi ulioko kwa Ayubu kama hajawahi kufika? Lazima alifika. Huwezi jua nyumbani kwangu kuna ukuta na geti kama hujawahi fika nyumbani kwangu. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie huwa unatembelewa hata kama hujui. Mwambie wanakutembeleaga. Hakuna wa Mungu asiyetembelewa. Hakuna wa Mungu ambaye hana vita inayomfuatilia. Ukiona hujaharibiwa ni ulinzi wa Mungu ulioko kwako, lakini adui anakutafuta. Bwana asifiwe sana. Tunaona shetani akienda kwenye kikao mbinguni, akienda kutafuta namna ya kumwataki Ayubu baada ya kushughulika kwa muda mrefu na hajawahi fanikiwa. Na Mungu hakumlinda Ayubu peke yake. Mungu alimlinda Ayubu na kila alichonacho. Kwa sababu adui akikukosa wewe ataenda kwenye kitu kinachokuhusu. Akikosa wewe ataenda kwa mtoto. Akikosa wewe anaweza akaenda kwa mke au kwa mume. Akikosa wewe ataenda kwenye baraka zako na mafanikio yako. Lazima kila eneo linalokuhusu likae katika ulinzi wa Mungu. Kuna mtu ninaongea naye. Shetani anapojieleza hapa anasema hukumzingira Ayubu na nyumba yake na kila kitu alicho nacho. Ikimaanisha kwamba kuna nyakati alifuata punda akakuta punda hawawezekani kwa sababu wanalindwa. Akafuata kondoo akakuta kondoo wanalindwa. Akafuata ng'ombe akakuta ng'ombe wanalindwa. Akafuata ngamia akakuta ngamia wanalindwa. Akafuata wafanyakazi akakuta wafanyakazi wanalindwa. Kuna nyakati alikuwa anafuatilia kila kitu cha Ayubu apate angalau mahali pa kupitisha tu mkono ili amuumize, na hakuna siku aliwahi kufanikiwa. Nataka nikwambie, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako Bwana atauhukumu kwamba umekosa. Mungu na akasimame akapigane vita vyako kwa jina la Yesu. Haijalishi una maadui kiasi gani, dumu tu katika ulinzi wa Mungu, hakuna kitakachokuharibu. Sema sintaharibiwa kwa jina la Yesu. Sema tena kwa sauti, sintaharibiwa kwa jina la Yesu. Vya kukuharibu na wakukuharibu wapo, vinginevyo Mungu asingetulinda. Haleluya. Lakini mapenzi ya Mungu yasipozingatiwa huwa yanaondoa ulinzi wa Mungu kwetu. Kumbuka somo letu ni juu ya ulinzi, mapenzi ya Mungu na ulinzi wake kwetu. Kitabu cha Isaya 5. Ulinzi wa Mungu huwa tu pale ambapo mapenzi yake yanazingatiwa. Adui akitaka kubomoa boma lako la ulinzi wako, atakusukuma kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu na ukasahau kutubu, ulinzi wa Mungu huondoka. Na ulinzi wa Mungu ukiondoka, chochote kitakachotumwa kutoka kwa adui kinakuja moja kwa moja kwako. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie ukiona umepatwa na baya, tafuta kwa nini baya limekupata. Utagundua kwamba kama shida haiko kwako, shida iko kwa watu ambao wanakuzunguka. Inawezekana kuna akani kwenye mazingira yako ambayo yanafanya uwepo wa Mungu usiwepo. Kwa hiyo adui anatupata kirahisi. Bwana asifiwe. Isaya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote. Handaki maana yake akafanya ukuta au kigo. Akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akulindi bila sababu. Msalimie wa kulia na wa kushoto, mwambie uwe na sababu ya Mungu kukulinda. Ngoja tuendelee, utaelewa. Naye sasa na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mzabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa mzabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, ukiona Mungu anakuhudumia sana, ana matarajio ya kitu kwako. Akikosa matarajio, moja ya kitu anachoondoa ni ulinzi wake. Kuna mtu unaongea naye. Kuna mtu unaongea naye. Ukiendelea kusoma utakuta alikuwa anaongea habari za Israeli kama mzabibu wake. Alipokuwa anawahudumia, anatuma watu, anatuma manabii, anafanya hiki na kile. Ni kama alikuwa anatarajia aone baada ya muda wana matunda ya aina fulani, ambayo hayo matunda yatakuwa ni ya kumtukuza Mungu. Aliwavumilia kwa muda, hakuondoa ulinzi haraka. Aliendelea kuwalinda na akaendelea kuwatetea, akisubiri angalau baada ya muda kuna kitu ataona kwao. Majira yalipofika ya kuona matokeo na kuona matokeo, angalia kitu cha kwanza alichofanya, ilibidi avunje ukuta ili waweze kukanyagwa. Ukiona adui ameingia, ukuta ulishabomoka. Kuna mtu nimeongea naye. Ukikuta mahali popote adui amefanikiwa, iwe ni kwa kikubwa au kwa kidogo, alikuta ukuta haupo. Adui hana namna ya kuingia ndani na kukanyaga ndani. Kama amekutana na ukuta ulioko nje, atabaki nje, hawezi kuingia ndani. Ukiona mtu ameingia ndani, amepata mlango wa kuingilia. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nachotaka uone ni namna ambavyo Mungu aliamua kuondoa ulinzi kwa watu wake. Wewe nikwambie, Mungu hakulindi bila sababu. Mungu akikulinda anakulinda kwa sababu. Israeli liliendelea kuwa taifa la Mungu, lakini taifa la Mungu lisilo na ulinzi wa Mungu. Na wewe unaweza ukaendelea kuwa mwana wa Mungu, lakini mwana wa Mungu asiye na ulinzi wa baba yake. Na dalili kwamba hatulindwi tena ni aina ya mabaya yatakayotupata. Kwa sababu sababu ya kulindwa ni ili mabaya yasifanye nini? Yasitupate. Msalimie jirani yako, mwambie ulishawahi kupatwa na mabaya? Mwambie ukuta haukuwepo. Haleluya. Ukuta haukufanya nini? Haukuwepo. Ukuta haukuwepo. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nitakachofanya nitaondoa tu ulinzi, na nikiondoa ulinzi mtakanyagwa, mabaya yataanza kuwapata, kwa sababu hamupatwi na mabaya, kwa sababu ulinzi wangu uko pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza. Kuna ulinzi wa kundi na kuna ulinzi wa mtu binafsi.
Mungu anaweza akatulinda kama kundi na Mungu anaweza akatulinda kama mtu. Kuna saa Mungu analinda watu, kuna saa Mungu analinda mtu. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Haleluya. Na ndio maana mabaya yanaweza yakawapata watu hapa, lakini kuna mtu hapo hapo yuko hapo na mabaya hayampati kwa sababu ya aina ya ulinzi alionao. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja wa pale wa Kilimanjaro hapo alianguka na ndege kutoka juu. Ulishawahi kuona mtu ameanguka na ndege akapona? Haijawahi tokea hiyo kitu. Lakini unajua kilichotokea ni kama alitenguka bega tu. Ndio muujiza wa kushangaza. Ndege haiwezi anguka isilipuke. Lakini mtu anatoka na ndege juu, kilichotenguka ni bega tu. Msalimie mwenzako mwambie tunalindwa. Msalimie mwambie tunalindwa. Tunalindwa. Hutakiwi kuogopa vita, unalindwa. Hakuna vita itakayokuharibu wakati Mungu yuko kazini akikulinda. Watasimama, watashindana, lakini ulinzi wa Mungu utakuokoa na mabaya yao yote. Sema Bwana ataniokoa na mabaya yote. Sema kwa sauti, Bwana ataniokoa na mabaya yote. Haleluya. Okay, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Alafu tutaenda kuingia kwenye maombi. Kesho nitaongea na wewe kwa undani zaidi somo hili la ulinzi wa Mungu na vitu gani vinachochea ulinzi wa Mungu kwa mtu. Kuna vitu vingi vinavyochochea ulinzi wa Mungu. Hatulindi sawa kwa sababu hatufanyi vitu vyote sawa. Ulinzi wa Mungu ulioko kwa jirani yako unaweza usiwe ni ulinzi wa Mungu ulioko kwako. Inategemeana huyo jirani yako anafanya nini kuliko wewe. Kuna mtu vita ikija inazoa. Kuna mtu vita ikija Mungu anamwambia ishi hapo. Na wote wameitwa kwa jina la Bwana. Kuna vichocheo vya kulindwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna kitu kimoja nachotaka ujue. Hakuna wa Mungu asiye na vita inayomtafuta. Lakini hakuna wa Mungu asiye na ulinzi wa Mungu. Sema hakuna wa Mungu asiye na vita fulani inayomfuatilia. Lakini hakuna wa Mungu asiye na ulinzi wa Mungu. Shida sio vita. Shida vita isikuharibu. Hatuwezi kukwepa vita, ila tunaweza tukakwepa uharibifu. Nimesemaje? Huwezi kukwepa vita. Vita ipo. Tuko kwenye dunia ya uovu. Tuko kwenye dunia ambayo inatawaliwa na yule mwovu. Na yule mwovu ana vita na kila mwana wa nuru. Shida sio kuwa na vita. Shida vita haitaki kukuharibu. Haleluya. Sema vita haitaniharibu. Vita haitaki kukuharibu. Na ili usiharibiwe ni kiwango unalindwa. Anasema maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Nimekwambia kuna saa Mungu analinda mtu. Huu ni ulinzi wa Yeremia. Mungu anamwambia Yeremia, mimi kwako ni kuta za shaba. Unajua maana yake anasema kama mtu anaweza akapiga shaba, ndio mtu anaweza akafaulu kwako.
Nilikuwa mkoa fulani, nyanda za huko kusini huko kwa wakwe zangu, kwa Waruvuma. Nikaenda wilaya moja inaitwa Mbinga. Wapendwa, watu kule ni wachawi. Mwambie ukweli, sijawahi kukutana na uchawi live, lakini Mbinga nilikutana nao live. Unajua una logo hadharani. Yaani ulikuwa ni mkutano wa nje, tuko kwenye mkutano, mtu mmoja anasoma kile kitabu kidogo kinaendaga hivi. Akiendi hivi, kinaenda hivi. Alafu ameshika kitu anahesabu punje, huko anasoma kile kitabu. Yuko hapo namuona anasoma dua. Unajua kama una Mungu unakaukia jukwani, unakaukia jukwani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua alihesabu mpaka punje zikaisha. Akarudia mzunguko, lakini hakuna kilichonipata. Tulitoka Mbinga salama. Kabla mkutano hujaisha akaja mwanamke. Mkutano huu mmoja. Unajua anawanga sio kwenye ulimwengu wa roho. Amekuja jukwani. Anafanya hivi. Namuona hivi yuko hapo. Lakini huwezi acha kuhubiri alafu ukashughulika na mtu. Mimi nikaendelea kuhubiri. Mahali tu walinikomeshea, walininyima watu wa kunipokea. Ikabidi nilale chini. Aliyenipokea akanipa hoteli yake, akanitandikia hapo ile mito ya nani. Akaniambia lala hapa mtumishi wa Bwana. Atukuze Mungu. Akamuinua masihi wake mmoja anaitwa Mwansasu. Akanichukua akaniambia, masihi wa Bwana, una kitu cha Mungu, njoo ukae nyumbani kwangu. Ndo nikaenda nikachukuliwa, nikaenda kukaa kwa huo masihi wa Bwana. Tukagonga mpaka mkutano ukaisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie usiogope. Mwambie tunalindwa sana. Muda sana. Ukisikia bundi analia, acha kukata usingizi kwa ajili ya bundi wewe. Hata wakija 20 wakilia hapo, aondoki mtu. Si unajua watu wengi wana imani kwamba bundi akilia kuna mtu anakufa. Hafi mtu. Haondoki mtu. Usiondoke kwa kilio cha bundi wewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ile hasira waliokuwa nayo na mimi wakaimalizia kwa yule aliyenipokea. Tulipotoka tu ndani ya wiki moja, yule mchungaji aliyetupokea wakamlaza chini akafa. Nikajua ni ile hasira waliokuwa nayo. Walipoona hawawezi, wakaenda kuimalizia kwa yule aliyemleta huyu mtu. Msalimie jirani yako, mwambie unahitaji ulinzi wa Mungu kuwa salama. Na unajua ndo mara ya kwanza kuona kwenye ulimwengu wa roho Mungu amenivalisha mavazi ya chuma kuanzia utosi mpaka kwenye wayo wa mguu. Ni kama natembea kama robot. Kama hamna mahali pa kupiga risasi ikaingia. Nikagundua ndo maana Mungu akamwambia Yakobo, akamwambia Yeremia, nitakuwa ukuta wa shaba. Maana yake kama shaba haiwezi kuingia risasi, maana yake hakuna silaha ya adui itakayopigwa kwako ikafaulu. Sema hakuna silaha ya adui itakayonyooshwa kwangu ikafaulu. Sema ninalindwa. Uwe na ujasiri huo, tembea kifua mbele. Haujawahi kuishi mwenyewe na utakaa uishi mwenyewe. Una escort ya mbinguni popote unapokanyaga. Mungu atakulinda uingiapo, Mungu atakulinda utokapo. Sio kwa siku moja, ni tangu sasa na hata milele. Na ni vizuri wajue. Ngoja nikwambie, ukiona wanajaribu, wacha wajaribu ili wajue. Usikatae majaribio. Watajuaje kwamba wewe ni nani?
Mpaka wamekujaribu. Unajua kabla Daniel hajaingia kwenye tundu la simba, walikuwa wanamuona Daniel wa kawaida. Hata mfalme alikuwa anamuona Daniel wa kawaida. Walijua Daniel ni nani. Baada ya kumfanyia jaribio, jaribio likashindwa, ndipo mfalme akapiga saluti kwa Mungu wa Daniel, na watu wote wakasema Mungu wa Daniel ndiye Mungu. Ili Mungu atambulike, wacha wafanye majaribio. Kujaribiwa sio shida, jaribio kufanikiwa ndio shida. Watajaribu, ndio maana Mungu akamwambia watashindana. Hajamwambia Yeremia kwamba utakutana na ushindani, akamwambia watashindana, lakini kitu ambacho hakitakuwepo hawatakaa washinde. Maana yake majaribu yatakuja, watainuka kinyume chako, lakini wacha wainuke ili wajue mimi niko pamoja na wewe. Wacha wainuke ili Mungu ajitambulishe kwamba yuko pamoja na wewe. Kabla hawajainuka hawawezi jua. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Unajua walimjua Paulo ni nani? Siku ile Paulo nyoka alipojisokota kwenye mkono wake, alafu akafanya tu hivi, alafu akamtupia kwenye moto. Alafu wanasubiri jamaa dondoke, amegongwa na nyoka, wanajua sumu ya yule nyoka. Na wanaona inawezekana waliona kabisa aking'ata, akasema tunasubiri huyu jamaa atadondoka saa yoyote. Akakuta ile jamaa linadunda tu, akasema huyu sijui kama ni mtu huyu. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Sikiza nikwambie, Mungu wako hawezi onekana mpaka vita imejitokeza. Kazi mojawapo ya vita ni kukutambulisha, ni kutambulisha Mungu uliye naye. Hofu ya mataifa yote iliwapata pale walipoona Mungu akipigana Misri na namna Mungu alivyoichakaza Misri ili kuwatoa Israeli. Kila aliyesikia waliyeyuka mbele ya huyo Mungu ambaye anatembea na Wayahudi. Kabla vita haijatokea, huwezi jua Mungu ni nani kwako, wala maadui hawawezi kujua Mungu ni nani kwako. Mungu anajitambulisha katikati ya mambo magumu, katikati ya vita ndipo Mungu wako utukuzwa. Sema amina. Sema amina. Lakini nachotaka uone, Mungu anamwambia Yeremia, wewe Bwana nimekufanya kuwa kuta za shaba, nimekufanya kuwa nguzo za chuma. Hawa watu wote watashindana na wewe, wafalme watapigana na wewe, makuhani watakuinukia utakaposema unabii, na wakuu wa nchi watakuinukia utakaposema. Lakini anasema wote watashindana na wewe, lakini Yeremia, hakuna siku watakushinda, hakuna siku watakuwin. Sio kwamba hawatashindana, ila hawatashinda. Sema hawatashinda. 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 Hawashindi. Haijalishi ni wachawi wangapi. Wako makomando wawili walienda nchi yenye uchawi. Kati ya wachawi waliokuwepo nyakati zile, ile nchi ilikuwa tishio. Nchi ya Misri ilikuwa inatisha kwa uchawi. Walienda makomando wawili anaitwa Musa na Haruni. Makomando wawili waliwaweka wachawi wa Misri wote wakapiga saluti. Msalimie mwenzako, mwambie haijalishi umezungukwa na wachawi kwenye kijiji chako, kwenye mji wako, kwenye eneo lako, mwambie watamjua Mungu uliye naye. Baada ya muda watapiga saluti, watasema hiki ni chanda cha Bwana. Huyu sio mtu wa kawaida aliyoko kwenye mtaa huu, sio mtu wa kawaida. Na ukiona wameshaanza kukuita mchawi, maana yake wamekushindwa. Huwa wakishindana, wakishindwa, huwa wanaonekana kwamba wewe ni mchawi uliowapita. Naanza kusikia mtaani, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi. Usikwazike. Kuna vitu wamejaribu wameshindwa. Sasa kwa sababu hawajui kitu kingine, wao wanajua uchawi, wao wanafikiri wewe ni kama wao, lakini kama umewazidi. Kumbe wewe ni namba nyingine ya mbinguni. Sema mimi ni namba nyingine ya mbinguni. Sema mimi ni namba nyingine ya mbinguni. Na ndio maana hutakiwi kumwogopa shetani, hutakiwi kuogopa. Shika kichwa cha jirani yako, mwambie ondoa uoga.
Uwe jasiri kama simba. Wenye haki ni majasiri kama nini? Kama simba. Hatukai peke yetu, hatutembei peke yetu, hatujawahi kuishi peke yetu. Tulipo Mungu yupo. Haleluya. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu amekufanya kuwa kuta za shaba na nguzo za chuma, na watashindana na wewe ila hawatakushinda. Wao walete majaribu, walete majaribio. Pia nikwambie, huwezi jua uimara wa kitu mpaka umekiingiza kwenye majaribio. Wacha wajaribu. Haleluya. Haleluya. Siku moja tulikuwa kwenye mji fulani unaitwa Daudi. Wale wa kule Mbulu wanaweza wakaelewa. Kuna mji wakati ukipita Karatu unaelekea Mbulu, kabla hujafika Mbulu hapo katikati kuna kamji kanaitwa Daudi. Tulienda kuhubiri pale. Mcheza mpira upande wa ule naye akaja akacheza mpira na sisi. Anakuja live kwenye jukwaa kama yule tu wa nani, alafu anajua anajifanya kama kichaa hivi. Unajua tumeanza mkutano siku ya pili, siku ya tatu ubongo wake ulitoka nje tukiuona hivi. Asubuhi saa 2 alikanyagwa na basi linalotoka Mbulu linapita Karatu kuja Arusha. Ubongo wake ukatoka nje wote, ili kazi iendelee. Kuna mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie tunalindwa na nguvu za Mungu. Mwambie tunalindwa na utukufu wake. Mwambie tunalindwa na jina lake. Mwambie tunalindwa na damu yake. Yote haya yanatulinda, alafu kweli tuwe wa kawaida? Unalindwa na jina, unalindwa na damu, unalindwa na nguvu, unalindwa na utukufu. Shetani apite wapi hapo? Hebu tembea kifua mbele, sema mimi sio mtu wa kawaida huku duniani. Hebu jipiga piga kifua kidogo. Barikiwe malikia wangu. Najua ukipongezwa na malikia hivi, kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Sema wale washindanao na mimi wataonekana kuwa sio kitu na kuangamia. Nitawatafuta wala hawatakuwepo. Wewe unajaribu maji yatakuzamisha. Ngoja nikusomee mstari alafu tukaombe. Usijalishe vita. Ukiona sasa sema hapa ndipo penyewe, hapa ndipo mahali pa Mungu wangu kujulikana kwamba yupo pamoja na mimi. Ndipo mahali pa Mungu kujidhihirisha kwamba je, yeye yukoje na wewe? Na wewe ni nani kule kwake? Kuna watu wasipoweka manyanga chini watazikwa tu. Na kama unataka kuwahi, endelea kucheza na watu wa Mungu. Tutakuwaisha tu. Tutakuwaisha. Inua mikono, sarenda, vinginevyo utawahi. Haleluya. Okay, Isaya 41 tukamalizia hapo tukaombe. Tazama wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa sio kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona wale wapinganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Hivi kuna mtu nimeongea naye? Hebu naomba media tuwekee mstari alafu tuurudie. Ndio mstari wetu wa kwenda kuingia nao mbele za Bwana. Tazama wote walioona hasira juu yako. Nani amekukasirikia?
Ni nani huyo? Ni nani? Kazini au nyumbani, ni nani huyo? Wewe usiwe na hasira na mtu wa Mungu. Oh. Unajua saa nyingine wewe unafikiri unamkasirikia mtu, nakasirikia mashine. Tazama wote waliofanya nini? Walioona hasira juu yako watatayarika. Unajua kutayarika, Mungu atawaletea vitu vya aibu. Mungu atawaaibisha. Watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kufanya nini? Na kuangamia. Kuangamia maana yake hawatakuwepo chini ya jua. Mstari unaofuata, utawatafuta. Aya, huu mstari jamani, utawatafuta wala utawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Sema maadui zangu subirini. Sema maadui zangu subirini. Watatambua. Hebu simama mwana wa ufalme. Usiogope vita iliyopo. Usiogope unapitia na nini. Ni saa maadui zako kujua kwamba Mungu wako ni nani kwako. Lakini Mungu anapigana kwa haki. Na Mungu atakutetea kwa haki. Anasema utathibitika katika haki. Utakuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu, maana haitakukaribia. Tunaenda kumwambia Bwana, kama kuna uhalali wowote wa vita kutushinda, Mungu akatusamehe. Baada ya hapo tunamuinulia Mungu vita na maadui zetu tulionao. Ukisikia kadondoka, sio umemuua. Sio umefanya nini? Umemuua. Sio umemuua. Mungu wako ameamua kukupumzisha na vita. Si unajua Uzia asipokufa huwa Isaya hamuoni Bwana. Kuna watu lazima waondoke ili wewe upite. Nakwambia ukweli, kuna watu ukiendelea kuwaonea huruma, wewe utabaki hapo ulipo. Kuna watu lazima waondoke wakupishe. Ili rungu sijui tena kumwangukia nani? Maana tunaenda kuliachilia. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninaomba rehema zako pale ambapo sijathibitika katika haki mbele zako. Pale ambapo adui ana sababu ya kushindana na mimi na kunishinda, ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase. Ninapatana na wewe Bwana ili uwe upande wangu. Samehe njia zangu, samehe mapito yangu, samehe nyumba yangu, samehe Bwana, samehe kazini kwangu, samehe biashara yangu, samehe watenda kazi ninaotenda nao kazi, ambao adui anaweza akapita akapata nafasi. Ninatubu e Bwana, ninatubu kwa ajili ya familia, natubu kwa ajili ya wanyumbani kwangu ambao wanaweza wakawa mlango wa kuondoa ulinzi wako. Ninatubu e Bwana juu ya kila anayenihusu. Ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba toba kwa ajili yake katika jina la Yesu. Tusamee e Bwana, rehemu e Bwana, ili ukanipiganie, ili ukanipumzishe na vita hii ninayopita nayo kwa muda mrefu, ukanilipizie kisasi juu ya maadui zangu, wakaonekane kuwa sio kitu na kuangamia wote washindanao nami katika jina la Yesu. Waliofanya maisha yangu yakawa hivi yalivyo, e Bwana, kajitambulishe kwao. Hebu nenda kwenye toba, omba toba kwanza kabla hatujatuma rungu la Bwana liende kwa maadui. Na yoyote ashindanaye na wewe, yoyote ambaye amefanya maisha yako kuwa duni, yoyote ambaye amezuia barabara yako akaiwekea vizuizi, mkono wa Bwana utakapokwenda kunyooshwa hata kuwa salama. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mlinzi wa watu wako, wewe utulindaye, wewe ututeteaye, Wewe utupiganiaye, wewe utulindaye siku zote za maisha yetu, ninakutukuza e Bwana. Tumeona kwamba unatulinda usiku na mchana, unatulinda tuingiapo na tutokapo. Wewe hutalala wala ulali wala usinzii. Oh, hutatuacha usiku tupigwe wala mchana tupigwe. Maadui wa mchana watakutana na wewe, wa usiku watakutana na wewe. Ninasihi Baba ukatusamehe, ninasihi ukatusamehe yale mambo ambayo yametunajisi, yale mambo ambayo yametuchafua. Tumechafua mavazi yetu, tumechafua kwa mavazi yetu na matendo yetu mbele zako. Baba samehe, Baba rehemu, Baba takasa, Baba ondoa unajisi wote kwetu, tuondolee kila aina ya uchafu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, ikanene mema kwa ajili yetu, nene mema kwa ajili yetu, nene mema kwa ajili ya mazingira yetu, mazingira ya mahali hapa na mazingira ya nyumbani kwetu. Mazingira yetu Bwana yakawe salama, yakawe kwa namna ambavyo yanaweza yakatunza ulinzi wako. Kisiweko kitu kwenye mazingira ya nyumbani kwetu, kisiweko kitu kwenye mazingira ya kazini, kisiweko kitu kwenye ofisi zetu kitakachoondoa uwepo wako. Ninatubu juu ya nyumba, natubu juu ya ofisi za watu, natubu juu ya biashara za watu, natubu juu ya kazi zote, natubu juu ya kila kitu mtu anachofanya mahali hapa ambacho kimesababisha ulinzi wako usionekane na utetezi wako usijidhihirishe. E Mungu wa rehema, mwingi wa fadhili, ninaomba ukarehemu, ninaomba ukaachilie, ninaomba ukarehemu, ninaomba ukaachilie, ninaomba ukarehemu, ninaomba ukaachilie. Rakamazoto loboshita lamahanda larabazete riko ramazota raki mahanda rezekete balosa ladi mazendela baso makadela maandi zekula maantele bezita lakabadele mazenda rakimo zakakanda malababosa raki madele boboza katila rendila mazoya bakatela seta. Baba, ni wakati wa utambulisho. Wacha ukatutambulishe, wacha ukatudhihirishe, wacha ukajitambulishe wewe ni nani kwa watoto wako wanaokutegemea, ambao tumekukimbilia ili tusiaibike. Utaenda kuivua aibu yetu na utaenda kutuvika utukufu wako. Baba barehenda la babosa lerehenda kababa zetele behanda leba karahazi ketela bahanta makabayanda zekarahatebeke ladika mahasibikahanda. Achilia damu ya Yesu kwenye mazingira ya nyumbani kwako. Achilia damu ya Yesu kwenye mazingira ya kazini kwako. Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo linalokuhusu. Achilia damu ya Yesu kwa watu wa karibu na wewe ambao wanaweza wakasababisha ulinzi wa Mungu kwa kuacha. Achilia damu ya Yesu kila mahali. Bakadakabaze dakaraka zekamahanta reteketebeke sakoya zelimi sakayabose. Ni wakati wa Mungu kujifunua wewe ni nani kwake kwa maadui zako. Ole wa yule aliyekuchelewesha, ole wa yule aliyekuharibu, ole wa yule ambaye amekuumiza. Oh, Mungu amemvumilia kwa muda mrefu, Mungu hatamvumilia tena. Ole wa yule aliyevuruga maisha yako. Vita yako inaenda kufika mwisho. Ni wakati wa wewe kumtukuza Bwana. Kalala masete lerele baba bayanda Zekeketeke bakakatela. Larimosakaya. Leriase peleanda. Lamiyashipaisa. Nalalala mainde sekekete popos. Wacha Mungu akakunje kunje maadui zako wakaonekane kuwa sio kitu. Ole wa yule ashindanaye, ataenda kaburini akiona mauti haitakuwa mbali naye. Melelele mosa taparasiti. Loroloso korakatapa. Walifikiri wamekushinda. Oh, hawajamshinda Mungu wako. Hata kama walikushinda wewe, ni saa ya Mungu wako kutokea. Ni saa ya Mungu wako kukutambulisha. Walifikiri wamemshinda Danieli, maana waliweza kumfunga funga kwa kamba, wakamtupa kwenye tundu la simba. Walifikiri wamewashinda wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, maana walifunga funga kwa kamba, wakawatupa kwenye moto. Waliweza kuwashinda wanadamu, lakini hawaweza kumshinda Mungu wao. Unaweza ukaniweza mimi, lakini huwezi kumweza Mungu wangu. Zekababarahasata zoporohosete larile sepela nilasokoparahata nelele mosati nelele bosokopa ina masoko pelehanda zikoporohosetila. Simama kwa miguu yako. Lamahahanda. Tunaenda kumwinulia Bwana ile vita iliyo wazi na iliyojificha, wale maadui wa wazi na maadui wa siri. Kuna maadui ambao ni wa siri, unawezekana uwajui, lakini ndio wamefikisha maisha yako hapo yalipofika. Wewe nikwambie, kama kitu kuzimu haiwezi kukuataki moja kwa moja mpaka imepita kwa mtu. Kama vile Mungu hawezi kukuhudumia bila mtu, kuzimu haiwezi kukuataki bila mtu. Ukiona umeshambuliwa na kuzimu, kuna mlango wa mtu huko mahali. Iwe unamjua umjui, lakini ndio mlango wa kuzimu kupita. Kila aliyesababisha maisha yako yakawa hivyo na bado anaendelea na hiyo vita, wacha Mungu akajitambulishe. Wacha mkono wa Bwana ukadhihirishwe kwa maadui zako. Ukisikia wamedondoka, sio wewe umewaua, maana hujawapiga risasi. Kama Mungu akiona hao watu ni kiwingu na anataka kuwafuta ili wewe uende, nani awezaye kuzuia mkono wa Bwana? Sema, Bwana Yesu, jidhihirishe kwangu, nitambulishe kwa maadui zangu vile ulivyo kwangu. E Bwana, wale washindanao na mimi wakaonekane kuwa sio kitu na kuangamia. Wale washindanao na mimi na wakatayari na kufadhaika, wakatayari na kufadhaika, wakaone aibu na kufadhaika, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeinua mkono wake kushindana na mimi, kwa namna yoyote anavyoshindana, kwa njia yoyote anayopitia, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinulia hiyo vita, na kuinulia hiyo vita, na kuinulia hiyo vita. Wewe uliye mlinzi wa watu wako, wewe unilindaye, ambaye utaacha mabaya yanipate. Angalia mabaya nilionayo, Ninayopita nayo, angalia pale yanapoanzia. Ninakuinulia hiyo vita. E Bwana, pigana vita yangu. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mkono wako ukawe juu ya wale washindanao na mimi. Iwe wako sirini, hata siwajui, wewe unawaona. Nimekuinulia vita yangu Bwana. Hebu dakika chache inua ile vita ambayo imekufanya ukwame mahali ambapo umekwama, uharibikiwe mahali ambapo umeharibikiwa. Kuna namna uendi, lakini kuna vita iko mahali. Muinulie Bwana hiyo vita. Lazima Bwana akaihukumu hiyo vita. Bwana muhukumu wa haki, na akahukumu vita vyetu leo. Baba, katika jina la Yesu, ninakuinulia kila vita, vita ya wazi na vita ya siri inayoshindana na mimi, wale washindanao na mimi, washindanao na kusudi lako, washindanao na kazi yako, wakaonekane kuwa sio kitu, wakaonekane kama kitu kisichokuwapo. Ninaomba Bwana, ninaomba ukatete nao, teta na watesi wetu, teta na vita vyetu, teta na wale washindanao, teta nao Bwana, teta nao Bwana. Usinyamaze Bwana, usiendelee kunyamaza. Bwana, hata lini watasema yuko wapi Mungu wake? Hata lini watasema yuko wapi Mungu anayemtafuta? Hata lini maadui watajigamba? Hata lini Senakeribu atapiga kifua kwa wana wa Israeli? Hata lini Bwana? Baba, yatosha. Baba, yatosha. Baba, yatosha. Baba, yatosha. Baba, yatosha. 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 Kajitambulisha kwa maadui zetu kama ulivyojitambulisha kwa maadui wa Elisha, wakajua Elisha ni nani. Baba, tutambulishe kwa maadui, tutambulishe Baba, tutambulishe Baba, tutambulishe Baba, tutambulishe Baba, tutambulishe. Ribabase mabila bosa, ninaondoa lile zuio la adui kwenye ulimwengu wa roho alilokuwa ameliweka, tusiende. Yule mama asiende, yule baba asiende, yule kijana asiende. Ni wakati wa wewe kujitukuza, ni wakati wa wewe kujidhihirisha, ni wakati wa wewe kujitambulisha. Belele bosa, mekelele bosa, yakama mama la seta rimoko polere masakaya rimosakarabosa shelebos lekema mayandalobos mendi kakadele memesa likokokonde meme kakalolobos lina makasekete shelebos shelebos. Hebu sema Bwana Yesu, ni wakati wangu wa wewe kutambulishwa katika maisha yangu, kwamba wewe ni nani kwangu. Wacha Mungu akakomeshe dhihaka zile za kusema yuko wapi Mungu huyu anayemtafuta miaka yote. Wacha hizo dhihaka zikakome.
Lele mama yanda. Zobobora hatete labase. Bikakakande babila atolobisha. Zekakadababose. Ladi kaka mahasi boloe. Miki kanoma asilabish. Me edila aba aso obiri enda akabala ide. Idi kabaoza adila maandelebe. Makoko behenda. Zekoko barahati. Rikapashikatekaka. Dinosa kape. Zekimilahash. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, imarisha ulinzi wako kwangu ninakuomba. Zidisha ulinzi wako kwangu ninakusihi. Kwangu mwenyewe kama Yeremia na kwa nyumba yangu kama Ayubu. Nizingire na kila nilicho nacho. Hakuna hasara mahali popote ambapo adui ataisababisha. Kila cha kwangu kiko ndani ya ulinzi wako. Kila cha kwangu kiko mikononi mwako. Ninalindwa na nguvu zako. Ninalindwa na utukufu wako. Ninalindwa na jina lako. Ninalindwa na damu yako. Ninalindwa na malaika zako. Niko salama. Melaramasunta. Roho Bwana, ninakushukuru. Wewe ndiye mwenye kubeba utukufu wote na nguvu zote na neema yote. Kila mmoja aliyoko mahali hapa, naomba weka ulinzi kwenye kazi zake. Weka ulinzi kwenye ofisi yake. Weka ulinzi kwenye biashara yake. Weka ulinzi kwenye kila kitu anachofanya. Weka ulinzi kwenye nyumba yake. Weka ulinzi kwenye afya yake. Weka ulinzi kwenye utumishi ulioko ndani yake. Kila cha kwake kiwekee ulinzi kwa jina la Yesu. Funika tu macho dakika chache, tulia katika uwepo wa Bwana dakika chache tu, kama dakika mbili tu. Kama dakika mbili tu. Kama dakika mbili tu. Melere masutu. Melere masutu. Ganda basutu. Shikabayanda. Setilabate. Kora masutu. Shikababasutu. Rima setebea. Shika masoko labasi. Ina masutu bayasi. Shoma katela sete. Shupikisa katala. Shema kate pesala. Iko sokopishi. Kamama sokokoli shindila. Leki masukope. Iko rasita. Mekarosinda. Ledi kapayosa. Karamasoto kopishinda. Riko sokope. Baba Mungu, ninakuomba yule mwanao ambayo amewekewa kikao na kuzimu, na kuzimu imepanga kinyume chake na wamekusudia mabaya juu yake, nguvu zako zimfunike kwa uvuli, uwepo wako uwe juu yake kwa neema kuu.
Na akapone na hicho alichopangiwa. Sheka marokosa. Sheki makarabus. Nguvu za Mungu zitakuwa. Nimeona kikao kimekaa kinamjadili mtu. Roho wa Bwana yu juu ya huyo mtu, anamfunika kwa nguvu isiyo ya kawaida. Kapakosekekata rakuseketepa larindo sakabayuso. Hizo nguvu ni za kuokoa na ile mipango waliopanga. Kababaro deke dekatapazoto riko kobodelaze. Hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa. Hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa. Ribo zakatite bezito risita pazoto. Baba, ninachanganya kile kikao kichanganyikiwe, ninaharibu kile kikao kiharibikiwe, ninafunga agenda za kile kikao in the name of Jesus. Hayo mabaya hayatatokea huku duniani wala hayatatendeka kwa huyu mtu katika jina la Yesu. Asante kwa ulinzi wako na asante kwa nguvu zako juu yake. Lara basoto. Ukiona mabaya yametokea duniani, kikao kilikaa kuzimu. Naomba hapa, ninaona kikao kimekaa kinaanza kujadili. Shelerema sokorababose riko talamasata debelese liko shaka sakabayo lina sakamayanda seti labaso dedi makakuri bisete rishu kapa sakarabasuto yendi mazoko pala seti kapashote yalaramasoto ikorama anta sekia makura basete ibeshoto riki maanto ladilasi makarosoto rishete kata dena mazokola mashinde dikakusikia makose mikakura masite rikatakaposo rima sheke takaso roko pakata. Baba, yule mwenye vita kwenye nyumba yake, ninamwona adui akitembea kwenye nyumba. Kwa damu ya Yesu na ikomboa nyumba yako kutoka kwa yule adui ambaye amekuwa akiitembelea nyumba yako usiku. Mkono wa Bwana. Yes, yuko mtu yuko mahali hapa, adui amekuwa akicheza na nyumba yake, akicheza na mji wake, akicheza na maisha ya mji wake. Kwa damu ya Yesu ninamkamata yule adui kwenye ulimwengu wa roho. Na pale ulipo wewe ambaye adui anashindana na wewe kwenye nyumba yako, nguvu za Mungu na zikufunike. Ukifika kwenye nyumba yako, hizo nguvu zitakuwa kama ukuta kwenye nyumba yako. Namuona mtu amefunga vitu fulani fulani vile vya kiganga, alafu anatembea kwenye nyumba ya mtu, kwenye nyumba ya mtu anaizunguka, anaizunguka nyumba ya mtu, anaizunguka nyumba ya mtu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakuamuru, achilia nyumba ya huyu, achia nyumba yake, achia nyumba yake. The name of Jesus. Uwepo wa Bwana kama moto uko juu yako. Ukifika tu huo moto utaonekana kwenye ile nyumba. Ramasoto shekaparasoto. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuwa neema yako iko juu yangu, haitaniacha wala haitanipungukia, itanifanyia kile ulichokusudia. Sasa hii ninamuona mtu ameharibiwa mikono kiasi ambacho hawezi shika kitu kabisa. Mara soto rarama soto. Naona mtu ameharibiwa mikono, hawezi shika kitu kabisa. Marabo soto rashekete kaparasoto. Na mimina damu ya Yesu kwenye mikono kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Uharibifu wa shetani ulioko kwenye mikono yako, toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye mikono kwa jina la Yesu. Toka kwenye mikono kwa jina la Yesu. Unajua huyo mtu hakuna kitu atashika kikaenda. Ameweka kitu cheusi kwenye mikono, na mikono ni kama imelika hivi. Kule roho ni imelika, kwenye damu na nyama ni mikono ya kawaida. Naondoa huo uharibifu wa kuzimu kwenye mikono yako. Ndio, ninaondoa huo uharibifu wa kuzimu. Ndio, ninaondoa huo uharibifu wa kuzimu kwenye mikono. Ninakuondolea huo uharibifu.
Umekuwa ukipata hasara, unafikiri ni hiyo hasara inatoka nje, iko kwenye mikono yako. Baba, achilia damu yako kwenye mikono. Damu yako itakase hiyo mikono. Damu yako ioshe hiyo mikono. Damu yako iondoe huo upako wa kuzimu ulioshikamanishwa na mikono yake. Naondoa upako wa kuzimu kwenye mikono. Naondoa upako wa kuzimu kwenye mikono. Naondoa upako wa kuzimu kwenye mikono. Yaani huyu mtu hata akishika kitu cha mtu kitaharibika. Ukimpa kazi ya kwako itaharibika. Akishika za kwake zinaharibika, na akienda kwenye kazi ya mtu akishika zitaharibika. Roho Bwana, vua kile kitu cha kishetani kilichovikwa kwenye mikono, kuanzia kwenye viweko vya mikono mpaka kwenye mikono yenyewe. Hivi vidole vya kushika ni kama gloves. Soko barashi, soko presiko takroshiti kaproso, vesi kaprashinda, presiko kaprasoto. Weka mikono yako juu ya mikono yangu mama, weka mikono yako juu ya mikono yangu yote miwili. Damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu. Rika sakaraba shekerama sokorobo. Weka tena mikono yako raka soko, navyo hivyo vitu walivyokuvika kwenye mikono. Rosa kabarasoto, rosa kabaraso, sheketa parasoto. Karibu kae, muda wetu umeenda. Kababa soko rakate peshenta. Mwanangu, jiondoe kwenye hiyo kazi, haikufaidii chochote. Na moja ya kazi aliyopewa ni kuua uchumi. Popote huyo atakakokaa, uchumi utakufa huyo hapo. Popote, kuanzia nyumbani hata kanisani hivi. Ana roho ya kuua uchumi. Na ni kitengo amepewa. Mwanangu, jiuzulu huko. Ukitaka kujiuzulu Mungu atakusaidia. Usipotaka kujiuzulu Mungu hawezi kukulazimisha. Chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakushukuru na kukuinua. Ninakushukuru na kuliinua jina lako. Wewe ni niko ambaye niko. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliye pamoja nasi. Asante kwa Roho wako Mtakatifu anayejidhihirisha katika yale yaliyo mapenzi yako na kuyafunua kwetu. Uinuliwe peke yako, niko ambaye niko. Uinuliwe peke yako uliye Alfa na Omega. Wacha watoto wako tunapokwenda kutolea tukaone baraka zako zikituandama. Na kila mmoja anapoondoka mahali hapa mfikishe salama kwenye mji wake katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa amani akubariki. Karibu sana, karibu sana kesho. Mtangazie na mwingine.
Amen. Wana maombi tunaendelea saa 9.